Mashosti zangu mashabiki, mada nyingine ninayo ni hii. Kuna dada mmoja ameniambia, akaniambia, Mama Lau, mimi niko kwenye ndoa yangu miaka. Mimi na mume wangu hatujawahi kupostiana, najiposti mwenyewe na anajiposti mwenyewe. Mbona naona wanandoa wengine wanapostiana, naona wanapendana sana, na mimi mume wangu ananidanganya. Sikia nikwambie wewe mwanamama na wengine pia wasikilie kwenye wako kwenye ndoa. Ndugu zangu, kupostiana sio kupendana. Hata panya kwenye boksi ya sumu yake amepostiwa. Sasa kwa hiyo mwanadada wewe ambaye unauliza hilo swali, kuna wanandoa unaweza ukawaona hata wanavaa sare kila siku, wanajiposti, wamevaa, wamependeza, wanacheka kwenye media, ndani ni moto wa jahannam. Kwa hiyo sio kila wanayepostiana eti ndiye wanapendana. Kuna wengine wana show off, wanapenda tu watu wawaone kama wao ndo wanaiweza ndoa. Hakuna mjuzi wa ndoa wala hakuna kingi wa ndoa. Ukiona uko na amani kwenye ndoa yako, basi ni Mungu ameweka wepesi, ila kwa kusema kuna mjanja kwenye ndoa hakuna, no one. Kwa hiyo ndugu yangu, mdogo wangu, kama unaona unalishwa, unavikwa, unalipiwa nyumba, mume wako anakuchekea ndani, maisha yanakwenda, mnazaa watoto, mna furaha, tulia kwenye ndoa. Kupostiwa sio kupendwa. Kupostiwa ni maamuzi. You understand? Sasa kwa hiyo usijali wale ambao wanapostiana ukafikiri ndoa wanapendana. Wengine wanaficha kucha ya siri ya ndoa zao. Ndiyo maana wanapostiana, wanavaa sare. Ukiona vile wanavaa sare unajua kwa kweli wenyewe ndio wana mahaba. Hamna lolote ndugu zangu. Mwanamke yote alishapitia kwenye ndoa, mambo kama hayo yaweza yakambabaisha. Sababu tunaijua ndoa. Sisi japokuwa tumekaa hivi, ila ndoa tunaifahamu. Kwa hiyo mwanadada, tulia na mume wako, acha papala. Acha kurusha roho kuona watu.